Ni nchi ya tano kwa kufanya biashara na uwekezaji na Tanzania, lakini bado kuna fursa nyingi zaidi. Wenzetu wametoka kwenye nchi maskini sana, sasa wako kwenye nchi ya uchumi wa kati, lakini wameendelea sana kiteknolojia, haswa kwenye teknolojia ya habari kwa maana ya computers na teknolojia zingine za kielektroniki, lakini hata kwenye teknolojia kwenye sekta za afya. Na wote ni mashahidi, sasa hivi kituo chetu cha kansa, matibabu ya kansa pale Bugando kilipata msaada mkubwa sana wa mashine ya kutibu wagonjwa wa kansa kutoka India. Na wanamwambia Mheshimiwa Balozi kwamba tunategemea msaada ule hautakuwa wa mwisho, wataendelea kutuunga mkono na kutusaidia. Lakini kubwa zaidi, kwa maana ya mkusanyiko wa leo, tunategemea sisi Mwanza tutatoa ushirikiano mkubwa sana kwa ubalozi wa India ambao sasa umeamua kuja mikoani ili kuleta wawekezaji kutoka India. Mimi nitoe wito tu kwa wawekezaji hapa Mwanza na wafanyabiashara,
Second is on the development side, when we do projects with the government of Tanzania, and one of the projects which comes to mind is this water project, which starts from Solwa Junction and taking the water from Lake Victoria to Tabora, Nzega, Igunga, and these 89, 90 villages on the way. These projects are being executed, and I think some of the companies from India who are there, who are overseeing the implementation, these projects are fully financed by India and subsidized by the government in terms of their implementation. So this, I think, I don't know whether a few hundred people might be employed by these companies working on different segments from Solwa to Nzega or Nzega to Igunga and Nzega to Tabora. So that's one way these development projects which are supported by governments are creating opportunities for people of the region and neighboring regions to participate in actually the national development of Tanzania with the financing support from India. So we have a couple of other projects in mind, and I was discussing a few more things which we can try to do in terms of capacity building, in terms of training, and private companies also. We saw SDS and others, Tata, etc. They were talking of what they try to do in terms of capabilities and people learning skills and then deploying those skills in their employment. The issue is not an easy one. Unemployment will run into millions of people, etc., etc. But I think small, small contributions from everybody from different countries are a contribution to addressing that problem in the medium term. I don't know whether I have answered your questions, but I try to bring in that what we try to do as Government of India, as Indian High Commission, and how it might be playing a small role somewhere in that big job of employment generation. Thank you.
tutumie fursa hii. Balozi amesema tunaweza kuwasiliana na ubalozi wakatusaidia kutuunganisha na suppliers wa bidhaa mbalimbali, wazalishaji wa mashine mbalimbali, ukizingatia kwamba rais wetu chini ya uongozi wa Dr. John Pombe Joseph Magufuli sasa hivi tunakwenda kwenye Tanzania ya viwanda.
Kuna fursa vile vile katika nyanja za elimu, bado tuna vijana wengi wanahitaji kusoma. Kwa hiyo tunahitaji kuwekeza katika masuala ya elimu haswa kwenye vyuo na kwenye VETA au vyuo vya ufundi. Fursa nyingine ambayo tumewaambia ambayo wanaweza kuwekeza ni kwenye swala la real estate. Kama mnavyoona, mji wa Mwanza unazungukwa na majengo madogo madogo tu. Tunahitaji watu ambao wanaweza kuwekeza kwenye majengo makubwa ambayo yatafanya mji wetu uwe mkubwa. Na fursa ambayo tunaiendelea kuitangaza zaidi ni kwamba Mwanza tunataka kuibadilisha kuwa ni habu ya biashara kwa nchi za East Africa. Kwa hiyo bado tunataka kuigeuza Mwanza iwe kama Dubai. Kwa hiyo kuna nafasi nyingi sana za uwekezaji kwa wale wote ambao wanataka kuwekeza katika mji wetu wa Mwanza, tunawakaribisha. Na jinsi walivyo mbali kwenye teknolojia ya mambo ya solar panels, walivyo mbali kwenye teknolojia ya auto, kwenye magari, kwenye bajaji, kwenye bodaboda.
Tungependa hizi bodaboda na bajaji zikatengenezwa, watu wakaenda kujifunza kule India, wakaingia joint venture na wakaja kuzitengeneza hapa kwetu Tanzania. Lakini tumeona kwamba vile vile tunaweza kupeleka mainjinia wetu kwenda kusomea na kujifunza mambo ya kutengeneza barabara. Kama mlivyoona kuna kampuni inaonyesha imetengeneza barabara ndefu sana kule India, lakini katika nchi zingine mbalimbali. Vile vile wanaonyesha wana teknolojia kubwa sana ya kuweza kubadilisha maji haya ya machafu, sewage system, kuwa ni maji ya kunywa. Kwa hiyo nayo ni teknolojia ambayo tunaona kwamba tunaweza kushirikiana na India na tukaifanya katika jiji letu la Mwanza.
Moving towards project execution, there might be support required in terms of helping advice or assistance from the government of Tanzania. We facilitate that. So that's our role, starts from the initial information to the final completion of the project by an Indian investor. And for example, Tata Motors from India, Bajaj Enterprises from India, they are all, I think, into discussion at various stages of possible assembly of vehicles to be done in Tanzania. So we are moving in the direction of value addition in Tanzania and bringing technology. I think the SDS Technologies also, they explained how they have set up a workshop which is employing about 100 people to create electrical panels and power solutions manufactured in Tanzania. Components might be coming from India and other places, but so that effort is on. It's a slow process, but I'm sure we'll make movement, forward movement and achieve success.